Nchi yetu ya Tanzania imeendelea kufanya vizuri sana kwenye uhifadhi wa wanyamapori na hili limethibitishwa na ripoti mbalimbali, lakini sasa hivi Tanzania mpaka imefikia hatua inaitwa kama pepo ya wanyama kama vile simba, pepo salama ya wanyama. Kwa rekodi kabisa imewekwa kabisa kwa upande wa simba, kwa sababu Tanzania sasa hivi ina zaidi ya 70% ya simba wote ambao wanapatikana duniani na yani Afrika na duniani kwa ujumla, 70% ya simba wote ambao wanapatikana. Kwa nini sasa hili linawezekana? Hiyo tutaangalia baadaye. Kwa takwimu tu fupi za uhifadhi wa mazingira za uhifadhi wa wanyamapori ambazo zimetolewa, tunaweza tukaona Tanzania kuna zaidi ya simba, ndio taifa ambalo limeongoza likiwa lina zaidi ya simba peke yake 17,000. Alafu baada ya hapo inafuatia Afrika Kusini, inafuatia Kenya, lakini Afrika Kusini yenyewe ina simba takribani 3,284, lakini inafuatia Botswana majirani wa Afrika Kusini, simba 3,064. Lakini baada ya hapo pia inamalizia Kenya kwenye listi hii, japokuwa kuna nchi nyingine, lakini Kenya yenyewe inafuatia ina simba 2,515. Kwa hiyo huko ndo kwenye upande wa simba ambao unaweza ukaona yani Tanzania imewaacha nchi nyingine by far, ni simba wengi sana ambao tukija hapa Tanzania tunaona kweli sisi wa Tanzania tunafahamu, ukija Serengeti simba, ukienda Manyara kuna simba na hifadhi nyingine nyingi ambao simba hawa wanafanyaje, wanakuwa wanapatikana. Lakini mbali na simba, Tanzania imefanya vizuri kwenye wanyama wengine pia, imefanya vizuri kwenye wanyama wengine pia ambao ni wa muhimu kama vile tembo. Lakini mbali na tembo, imefanya vizuri kwenye wanyama wengine kama pundamilia, wanyama kama vile chui. Na unaongelea Tanzania ni nyumba ya chui zaidi ya 24,000, yani zaidi ya chui 24,000 wanapatikana Tanzania. Lakini pia kuna buffaloes, hawa tunasema nyati zaidi ya 225,000. Lakini kuna tembo zaidi ya 60,000 na hao nao pia wanapatikana katika hizi anasema hifadhi mbalimbali. Lakini pia mbali na hapo kuna hawa wanyama wengine ambao pia wapo kwenye hifadhi kama vile crocodiles, yani mamba na wengine wengi. Sasa Tanzania imefanikiwaje na imewezaje kufikia hapa ilipo mpaka sasa hivi imekuwa ni nembo ya dunia kwenye upande huu wa hawa wanyamapori? Zimefanyika juhudi nyingi, tuliopo Tanzania pia tunaona kuna juhudi nyingi za uhifadhi, taasisi nyingi za uhifadhi, tunaona kuna reserve nyingi ambao na sheria pale kusema kweli zinakuwa kali sana, kwamba reserve hutakiwi uende ukakate mti ukafanya uharibifu wowote. Lakini pia serikali pia imeweza kuimarisha hizi juhudi za uhifadhi kama vile tunaona mapambano ya ujangili na nini na nini. Lakini sasa hii pia imeweza kuboost sana utalii kwa sababu hifadhi kama hizi zimekuwa ndio sehemu ya utalii wa Tanzania. Na kwa wasiofahamu, kiwanda cha utalii ni kiwanda kikubwa sana, kwa sababu kinaitwa ni industry. Tunasema industry ni chochote ambacho tunasema production of service au products. Kwa hiyo utalii wenyewe ni service, na ni service ambayo inaajiri watu wengi, inaajiri sekta nyingi kama vile hoteli, usafirishaji. Kwa hiyo ina umuhimu sana kwenye pato la taifa, ambapo kwa rekodi tu ndogo tunaona kwamba zilitengenezwa zaidi ya dola bilioni 3 kwa mwaka 2003 peke yake, ambayo ikiwa ni rekodi na ikiwa kiasi ambacho kimepanda sana. Na tunaweza tukaona Tanzania pia idadi ya watalii ambao wamekuja Tanzania ni wengi sana, ambao zaidi ya watalii milioni 1.8 wamekuja Tanzania. Unaweza ukaona ni wengi sana, na serikali, mamlaka zinasema kwamba zimejiwekea lengo la kuweza kufikisha zaidi ya watalii milioni 5 kwa mwaka 2025 ambao watakuwa wanakuja Tanzania. Hiyo ndiyo target, na unaweza kuona zinakuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa sababu utalii unaongeza pato la taifa GDP, lakini mbali na kuongeza pato la taifa, lakini ndo chanzo cha zile pesa za kigeni au foreign currencies kwenye nchi. Kwa hiyo utalii umekuwa una hiyo faida kubwa sana kwa upande wa Tanzania. Lakini sasa kuna kitu kimoja tu pia, mbali na kuwa tumesifia hili ambalo limejitokeza na limepewa sifa, lakini kuna kitu kimoja nilitaka SNS pia tukiangalie. Tunaona kwamba serikali ilifanya promotion, imekuwa inafanya promotion, lakini kusema kweli promotion yetu haitoshi.
Ukiangalia wenzetu kama Rwanda wanajitangaza ile Visit Rwanda na Arsenal, na ile imekuwa ina impact kubwa sana kwao. Sasa kwa nini sisi Tanzania ni nchi ambayo tuna vitu vingi sana iconic. Kumbuka sokwe. Sokwe ni dunia nzima wanakuja kupatikana kwenye huu ukanda wa Gombe, Mahale ambayo ni Kigoma mpaka kwenda Kongo, ndio sokwe wanapatikana hivyo. Sasa ni vitu na vitu vingi sana ambavyo vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo promotion inayofanyika haitoshi, na kwenye promotion naweza nikasema paliandaliwa Royal Tour, tunaona ilifanya vizuri, lakini mbali na Royal Tour kuna kitu watu hawakijui. Tanzania kuna waandaaji wakubwa wengi sana wamekuja Tanzania na wakawa wamefanya vitu vikubwa vinavyolingana au vimeizidi Royal Tour, lakini havikupewa nguvu ambayo vilitakiwa vipewe. Na katika hilo nitatoa ushahidi wa documentary kama tatu. Nitaanza na documentary ya kwanza. Kuna show moja inaitwa Best Ever Food Review Show. Huyu ni mtu inaandaliwa na jamaa ambaye anazunguka dunia nzima, anakuwa anatembea, anafanya kama tradition, anaenda kwenye tradition mbalimbali za vyakula. Sasa huyu alikuja Tanzania kama mwaka mmoja uliopita, akaandaa show ambayo mpaka sasa hivi imeangaliwa na watu zaidi ya milioni 11. Aliandaa show ya Dar es Salaam chakula, alianzia Kenya akaja Dar es Salaam akaandaa show ya hapa, lakini hii inayoiongelea mimi alienda hadi Hadzabe vijijini, alienda ndani akafanya show ya hii ambayo mpaka sasa hivi na zaidi ya views milioni 11, watu waiangalie hii Best Ever Food Show ya huyu jamaa. Kwanza YouTube channel yake imekuwa subscribe na watu zaidi ya milioni 10.7 na ana zaidi mpaka sasa hivi views zote, total views zaidi ya bilioni 2.6. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana aliyekuja Tanzania akafanya vitu ambavyo vingekuwa ni chachu na pengine vimekuwa chachu ya kuitangaza Tanzania, maana ni mtu anayefuatilia. Lakini alipokuja Tanzania, serikali pengine hata haikuwahi kujua kama alikuja Tanzania na wala haikuwahi kunotice kama alikuja Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu tumekopo hatufanyi promotion ya kutosha. Kwa hiyo hii imekopo nikataka ili kuligusia. Lakini mbali na huyu Best Ever Show, kuna hawa jamaa wanaitwa Free Documentaries. Hawa jamaa wameshatoa documentaries nyingi kuhusu Tanzania, zaidi ya documentary 5 kuhusu Tanzania. Kuna nyingine zinaisifu kabisa Tanzania. Kuna ile ya Dangerous Roads inaonesha, kuna ile ya reli ya Tazara ambayo mpaka sasa hivi imeangaliwa na watu milioni 1.7, na hawa Free Documentaries wana subscribers milioni 4.9. Na kuna documentaries nyingi za Serengeti zimefanyika. Kwa hiyo point yangu pia tujaribu kusupport promotions hizi na kufanya promotions zaidi, lakini wao watu wanaokuja kufanya hivi promotion tusiishie tu kwa wale wa Royal Tour, pia hao wengine wanaokuja wapewe sifa ili wapate moyo na waweze kukuza hii utalii ambao tunaona kwamba wanyama wetu hawa wamekuwa wengi sana, na kutokana na uhifadhi mzuri na Tanzania inafanya vizuri kwenye utalii.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.